Jina lake ni Hashim, kijana wa Kitanzania aliyekulia katika mitaa ya Mwananyamala. Maisha yalikuwa magumu, baba yake alikufa akiwa mdogo, mama yake alikuwa mamalishe na ndoto zake zote zilikuwa Ulaya. Aliamini kuwa maisha yake yangebadilika akifika tu nchi za watu weupe. Alizoea kushinda vijiweni, akisikiliza stori za vijana waliotoroka na sasa wanatuma pesa kwa wazazi. Ndani ya moyo wake kulijengeka tamaa kubwa. Akajiunga na genge la vijana waliokuwa wakivamia watu usiku, kuiba na kutesa. Aliiba, alipora, akahifadhi pesa zake. Mwaka mmoja baadaye, aliamua kuondoka, akinunua nafasi ya kuzamia kwenye meli ya mizigo iliyokuwa ikielekea Italia kupitia Libya. Akiwa amejificha kwenye kontena, alisafiri siku nyingi huku akiishi kwa maji ya chupa na chakula cha mkate tu. Wakati mwingine alilazimika kupiga kimya hata ilipoingia joto kali au baridi ya kufa. Wengine walikufa njiani, wengine walianguka baharini, lakini Hashimu alifika. Ulaya haikuwa kama alivyoambiwa. Aliishi kwa kukimbizana na polisi, akalala kwenye bustani, chini ya madaraja. Hakukuwa na kazi, hakukuwa na pesa. Ilibidi aanze tena kupora, safari hii kwa ustadi mkubwa. Alijifunza lugha mitaani. Alianza kuuza madawa na baadaye akaanzisha genge lake la vijana wahamiaji. Miaka 5 baadaye alikuwa anaishi vizuri, magari, wanawake na pesa. Lakini usingizi haukumpata. Ndoto za watu aliowahi kupora, kilio cha mama yake na hofu ya maisha ya uhalifu zilimwandama. Siku moja aliamua kurudi Tanzania bila kumwambia mtu. Aliingia Mwanza akiwa na koti refu, sura iliyochoka na macho ya huzuni. Alitembea hadi nyumbani kwa mama yake, akakuta nyumba imeuzwa na mama aliondoka pasipojulikana. Ndipo Hashim alianza maisha mapya nchini Tanzania. Watu wa mtaa walimkataa. Aliitwa jambazi, mkorofi na muuaji. Hakukuwa na mahali pa kuanzia. Hashim aliporejea mtaani, hakukutana na mapokezi ya matumaini. Watu walimwogopa, wakimwona wanavua viatu kukimbia. Walikumbuka uovu wake wa zamani. Aliwahi kuwa tishio la jiji, mwenye jina lililotamkwa kwa hofu. Watoto walimwita jambazi la Ulaya, wazazi waliwaonya watoto wasimkaribie. Alikuwa kivuli cha binadamu, mwili mzima ukiwa umechoka, lakini ndani akiwaka na tamaa ya kurudi tena alikokimbia. Akaanza tena. Alianza kwa kuiba pochi sokoni. Baadaye akaiba simu, akavunja duka dogo. Alivutwa tena na giza alilokuwa amelitoroka. Safari hii hakudumu, alikuwa amejaa majuto, alikuwa mwepesi wa kushikwa. Siku moja, alijaribu kupora gari ya kifahari. Bahati mbaya gari lilikuwa na kamera na mlinzi aliyekuwa karibu alimwona. Polisi walimkamata hapo hapo, wakampeleka kituoni, kisha mahakamani. Mashahidi walijitokeza wengi. Historia yake ikafunguliwa kutoka kwenye uhalifu wa zamani hadi rekodi za kimataifa. Hakukuwa na huruma. Alihukumiwa kifungo cha miaka 15 gerezani. Ndani ya gereza, Hashimu alipoteza kila hadhi. Alikuwa kama mfungwa mwingine tu. Alipewa godoro la kuchanika, chakula kidogo kisicho na ladha na kazi ngumu ya kufagia choo kila siku. Alianza kuandika kila siku. Aliandika kwa karatasi za magazeti, historia ya makosa yake, maisha ya Ulaya, huzuni ya kumpoteza mama na kuishi na aibu. Wafungwa wengine walimcheka mwanzoni, lakini polepole walimuona kama mtu anayebadilika. Akatambua kuwa kifungo chake ni adhabu, lakini pia nafasi ya mwisho ya ukombozi. Akajifunza uwashi, akaanza kufundisha vijana waliokuwa gerezani kuhusu madhara ya uhalifu. Barua ya toba na msamaha. Siku moja ya Jumatatu asubuhi, gereza lilikuwa kimya kama kaburi. Hashim aliketi kona ya chumba chake cha giza, akiwa na karatasi ya kahawia na kalamu ndefu aliyokuwa amepewa na mlinzi aliyemwamini. Aliandika barua ya kwanza ya kweli maishani mwake, barua ya toba. Haikuwa kwa serikali, haikuwa kwa mwanasheria, bali kwa mama yake mzazi aliyemkimbia siku alipopanda meli ya kwenda Ulaya. "Mama, samahani, Nilikutenda vibaya. Nilichagua tamaa badala ya busara, pesa badala ya familia. Nilidhani Ulaya ni jibu, kumbe ilikuwa jela kubwa zaidi. Leo nipo jela halisi, lakini nafsi yangu inaanza kupata uhuru. Alimaliza barua hiyo kwa machozi na akaomba mmoja wa askari kuipeleka kijijini kwa anwani ya mwisho aliyokuwa nayo. Wiki 2 baadaye, mlinzi alimuita Hashim kwa sauti ya upole isiyo ya kawaida. Kulikuwa na mgeni, mwanamke mzee, akiwa na khanga nyeupe na sura yenye mikunjo ya miaka, lakini macho yenye upendo uliosalia moyoni. "Mwanangu," alitamka kwa sauti iliyomfanya Hashim kuinama chini kwa aibu. Alilia kama mtoto mdogo. Aliomba msamaha mbele ya wafungwa wenzie, mbele ya mlinzi na mbele ya nafsi yake. Kwa mara ya kwanza, gerezani alihisi kama nyumbani. Nuru ya maisha mpya na urithi wa Hashim. Baada ya miaka 5, Hashim aliachiwa kwa msamaha wa rais kwa tabia njema. Hakurudi uraiani kama jambazi aliyerejea, bali kama fundi mwenye ndoto mpya. Alifungua karakana ndogo ya kuchomelea, akawafundisha vijana mtaani. Alipata heshima, si kwa pesa wala nguvu, bali kwa mabadiliko. Na kila Jumapili alitembelea mama yake, wakinywa chai ya rangi kwenye kibanda kidogo, wakiangalia jua likizama kwa utulivu. Hashim alikuwa amerejea mtaani, si kama mtu wa zamani, bali kama mfano wa mabadiliko. Siku moja alipokuwa kwenye karakana yake, kijana mmoja aliyevaa mavazi machakavu alisimama mlangoni. Alikuwa na macho yaliyojaa hofu na njaa ya tumaini, kama Hashim miaka mingi iliyopita. "Baba, unaweza kunifundisha kazi?" Kijana aliuliza kwa sauti ya kukatika. Hashim alimwangalia, akatabasamu. Aliona nafsi yake ya zamani ndani ya kijana huyo. "Karibu. Hapa hatujihukumu kwa makosa ya jana bali kwa maamuzi ya leo," alisema kwa sauti yenye upole. Akamfunza kuchomelea, kukata vyuma, na zaidi ya yote, akamfunza kujiheshimu. Lakini nuru haikukaa muda mrefu. Siku moja, Hashimu alipata barua ya dharura. Mama yake alikuwa amelazwa hospitali kwa matatizo ya moyo. Alikimbia bila hata kufunga karakana. Hospitalini, alimkuta mama yake akiwa hoi kitandani, lakini bado na tabasamu ile ile ya upendo. "Mwanangu, nimeona maisha yako mapya na najivunia," mama alisema huku machozi yakimtoka. "Usiniache mama," Hashim alilia huku akishika mkono wake. Lakini mama yake alifumba macho kwa utulivu na moyo wake ukatulia daima. Baada ya mazishi, Hashim alikaa peke yake na picha ya mama yake. Aliapa kuendelea kusaidia vijana waliopotea, waliokataliwa na waliokata tamaa kama alivyokuwa. Akaanzisha kituo cha mafundi vijana, akakiita Nuru ya Tumaini. Ili kuendelea kupata hadithi zetu za kusisimua, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.